Raila Odinga forgot a very simple principle that eat with your enemies, work with your enemies, do politics with your enemies, but do not allow them to cook for you. Raila became so comfortable with these guys. He became so comfortable with them that he forgot that they were not supposed to cook for him. Raila became so comfortable after the handshake that he forgot that he was not supposed to eat the food that was cooked for him by the same people. Rest in peace, Baba Raila Amolo Odinga. You have done your part. You have done your part. Moi tortured you and jailed you. And I want to tell you, even where you are lying, that we are not going to vote for another Moi come 2027. Moi tortured you and jailed you. And you suffered because of that torture and that long time you spent in prison. And I want to tell you, we as Kenyans, we are not going to vote for another Moi come 2027. Because as we speak, they are busy organizing how they can remove the term limit of the president, how they can add the term limit from 5 to 2 term, 7 years term limit. We have refused and we are not going to do that. And I want to tell you this as I finish. Kalonzo stood with Raila Odinga for a very long time. The time has come that Luos must rally behind Kalonzo Musyoka. The time has come now that Luos must pay the debt of Kalonzo Musyoka. Hatuna deni ya Ruto. Hatuna deni yote ya Ruto, but tuko na deni ya Kalonzo Musyoka ine tunaenda kulipa, and we must pay.
So you think Ruto would have formed another broad-based government with Gideon Moi kama baba angekuwa anapumua, si ndio? For some of us huwa tunafungwa midomo, tunaambiwa don't speak fast. Okay? Usizungumze mwanzo. Wacha let it play for itself. Mwenzetu alituacha kitambo. His closest pal wakaenda made a deal with Gideon, and then after it was done, then they came public. They didn't even come public as actually. Another news outlet that is not even Kenyan leaked it. Tuendelee. Hii mwaka kabla iishe, mutaona vituko, which is good. Ha.
Mimi kama Kasmo Joy ninatoa rambirambi zangu kwa jamii, kwa family, kwa mama Ida, mama yetu, watoto yake wote, wajukuu, brata yake mzee Oburu Odinga. Papa tulimupenda, papa tulimupenda. Kuna wakati nilikuwa napenda papa, ungeongea papa yetu. Hii freedom of speech tuko nayo ni sababu ya papa na wengine. Papa umelala, umetuacha, lala salama. Tulikupenda zaidi, lakini Mungu amekupenda zaidi. Ulale salama. Kwa familia, Mungu awape nguvu wakati ngumu mnapitia. Wakenya wenzetu, tuache siasa kando. We are mourning our hero, baba yetu ametuacha. This is not the right time watu kusema Ruto must go one term. Hiyo ni upuzi. Kama unapenda papa, hii maneno ya kusema Ruto must go one term sio nzuri. Kama unapenda papa, toa machozi yako ulilie papa. Hii siasa itakuja na itaenda, kila mtu atakufa, ataenda. Mwanzilishi wa nchi yetu hayati Kenyatta alienda. Mzee Odinga, Jaramogi alituacha, Kibaki ametuacha, Papa ametuacha. Kila mtu tuko safarini. Hii sio wakati ya kusema Ruto must go when we are mourning at one term. Hata ukipata president mwingine, Kama ufanyi kazi utakuwa ile ile, shida ni ile ile ile. One term means nothing. Saa hii tunalia Wakenya, Wakenya wenzangu, tupendane. We are mourning, papa yetu amekufa. Papa ameenda na hatutamuona tena. Asante sana. God bless Kenya. I Kasmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%.
Mbia kuomboleza si kuenda kwa barabara. Kama wanataka kuenda mahali baba ameenda, ni wachukue ndawa wakunywe ama wachukue kamba wajinyonge. Hamwezi enda mkitupigia gari side mirror ati mnaomboleza baba. Baba mahali yako ako biguni, hayuko kwa street, ameenda. Na sasa we nani anakuambia ya sasa nikiwasimamisha niwaulize mnaenda wapi? Nyinyi juu Kenyatta alienda, mlituona kwa barabara? Juu Kibaki alienda, mlituona kwa barabara? Akina hao wengine wote wametuacha, umetuona kwa barabara? Kweni watu, kweni na ubinadamu. Juu Mungu amefanya Kenya ameona ni mapenzi yake. Hapo hakuna mahali ya kuenda kwa street ama kupigia watu side mirror. Nakutana na watu hapo Westland wanapiga gari yangu kioo, nashindwa. Kwani mimi nimechukua baba? Baba ni miaka yake imetimizika kwa hii dunia. Tumuombee safari njema mahali ameenda. Lakini si kuenda mkitesa watu. No, nonsense.
So sahi kwa news, cardiac arrest, heart attack, what exactly caused the death of the Right Honorable Baba? So ukiangalia cardiac arrest ni when the heart suddenly stops pumping blood. It's an electric issue. So kama haipump blood, there's no oxygen to the brain, mtu ana collapse, ana lose consciousness and they stop breathing. On the other hand, heart attack ni a blockage, plumbing issue. So kuna blockage to the blood vessels that supply the heart muscles. Inakuanga na a lot of chest pains. Anyone can get a heart attack, anyone can get a cardiac arrest, but chances zake zina increase kama umekuwa na long standing heart disease, uko na hypertension, uko na diabetes, una smoke, una drink alcohol na una abuse hizi substances zingine kama cocaine. So yeah, that's the medical side of what's happening, and let's take care of our hearts both physically and emotionally. Daktari, tuambie.
Pole sana Mama Ida Odinga. Pole sana the people of Kenya. Raila Odinga is dead. Pole sana tena. Mengine nitasema baadaye. Pole sana. Pole sana Raila. Pole sana wafuasi wa baba. Pole sana.